Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu na WHOZU. E bwana, kuna tetesi ya kwamba Wema Sepetu pamoja na WHOZU wanadeti, ama video mbalimbali asivyo anasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anajaribu kuzungumza lake kuhusiana na hilo penzi jipya mjini. Wengi wanadai ni kiki, lakini wengine wanadai kwamba inawezekana kweli wana date, kwa sababu sasa hivi tunafahamu Tunda na WHOZU walishaachana. Tunda sasa hivi yuko kwa Meja Kunta. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wanashangazwa na Tunda kwamba bwana Tunda ametoka kwa WHOZU ameenda kwa Meja Kunta. Du, mbona kazi ipo. So Tunda yuko kwa Meja Kunta, lakini vile vile WHOZU ilikuwa inasemekana yuko na mwanadada Wema Sepetu, lakini WHOZU alifanyiwa interview na wale kina Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kamanda Mtimkavu, ambapo walimuuliza WHOZU kwamba bwana, eti ni kweli una date na Wema Sepetu, lakini aliweza kukana kupitia kipindi cha ICU. WHOZU aliweza kukana kwamba bwana, yeye pamoja na Wema Sepetu hawapo katika mahusiano ya kimapenzi bwana, ni marafiki tu, wanasapotiana katika kazi mbalimbali, lakini si wapenzi. Sasa hivi ukiangalia video ambazo zinazagaa sana mitandaoni zinazoonyesha WHOZU pamoja na Wema Sepetu wapo katika kimahaba sana, zimeleta shida mpaka hapa Mange Kimambi bwana naye ameamua kufunguka kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko kwa WHOZU pamoja na Tunda, kwa WHOZU pamoja na Wema. Sasa Mange Kimambi amekuja na kupost hizo video, alafu anakuja na kusema kwamba WHOZU na Wema. Anasema kama mnakumbuka niliwahi kuambia kuwa Wema Sepetu anatoka na Vunja Bei na kwamba WHOZU ni kama anazubaisha watu. Baada ya ile posti walio karibu yao walinieleza kuwa Vunja Bei alishapita muda tu na wakamwachia WHOZU. Anasema kwamba sikutaka kwamba Vunja Bei alishapita muda tu na akamwachia WHOZU. Sikutaka kuamini, nilitaka kuendelea kuamini vile vile kuwa WHOZU ni mdanganya toto tu. Anasema kwamba ila sasa hapa kwa hapa mpaka mimi dada yenu sielewi kinachoendelea. I think anasema kwamba I'm in denial. Anasema kwamba first ni vile sitaki kuamini Wema Sepetu kakosa mtu wa maana kabisa wa kumsaidia na life mpaka atoke na hiki kitoto. Lakini pili ni vile sitaki kuamini in 2022 Wema Sepetu hasongi mbele. Anasema always nyie mnaonaje jamani? Anasema ila hivyo Wema Sepetu anajijua kuwa yeye ni Wema Sepetu kweli au hajijui? Anasema kwamba I'm sure WHOZU kipindi kile cha mwaka 2006 mpaka 2012 alikuwaga ametundika picha za Wema Sepetu bedroom kwake, anapiga nyeto. Hawazi hata kuna siku atakuja kumgusa mkono wa Wema Sepetu. Naendelea kuwish isiwe kweli, wawe wanatafuta kiki tu, bora iwe Vunja Bei tu, maana Vunja Bei atamnunulia hata gari. Sasa WHOZU anasema kwamba mani ile crown ya Tunda tu ilikuwaga geresha. So hapa Mange Kimambi anasema hata yeye bado haelewi kinachoendelea. Na mara ya kwanza of course aliweza kutuletea taarifa kwamba bwana hawa watu ni huyu WHOZU anatumika tu kama geresha, lakini mwenye mali ni Vunja Bei. Lakini sasa ndo hivyo, anadai kwamba watu wa karibu wanasema Vunja Bei aishamaliza kitambo tu, aishapita naye kitambo akamwachia WHOZU. Kwa hiyo WHOZU sasa ndo kazi kwake. Lakini Mange Kimambi anadai kwamba naomba isiwe kweli kwa sababu itakuwa ni kasheshe sana, kwamba Wema Sepetu kakosa mtu wa kutoka naye mpaka akatoka na kitoto kama kiWhozu.
Unaona bwana, so Mange Kimambi anaona kama WHOZU ni mtoto mdogo sana. Anasema mwaka 2006 mpaka 2012 anasema Wema Sepetu yuko sure kabisa Mange Kimambi kuwa Tunda alikuwa na picha za Wema Sepetu ukutani anapigia nyeto, lakini alikuwa hata wazi kwamba ipo siku atakuja hata gusana naye mkono. Kwani Irene Uwoya na Dogo Janja ilikuwaje? Si ndio hivyo hivyo? Dogo Janja anasema yeye kipindi anasoma alikuwa na picha za Irene Uwoya kwenye ukuta, hakutegemea hata kuna siku atakuja kumshika hata mkono, lakini sasa alikuja kumuona akawa mke wake na wakaishi. Lakini ndio hivyo tu, Irene Uwoya alikuwa anachepuka chepuka sana, Dogo Janja akaamua, lakini ndio hivyo alipita na akawa kabisa mke wake pika pakua. Kwa ndio hivyo, yeye akaja akasema kwamba Wema amekuwa kama gari la taka la jiji walai, anasombwa na kila mtu. Anasema kwamba hana thamani tena, du, huyu dada afunguliwe roho yake, maana imezungukwa na mapepo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawaza tu huyo Wema Sepetu huko chini yupoje jamani? Maana kama Vunja Bei amepita alafu amemwachia na WHOZU vipi hapo? Kwa sababu jamani, hivi story hivi za Wema kuwa na mwingine akaja akasema kwamba hata kama ni kweli, anasema hiyo ni maisha yake. Anasema kwamba she has a freedom to do and to be with wherever she wanna be with. Anasema kwamba both are adults, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kigeni chini ya jua. Anasema let them be. Nakumbuka shule kuna kaka mmoja na wadada kwamba nakumbuka shule kuna kaka mmoja na wadada watu kwamba na wadada watu walikuwa wana pisi za alama za juu. Wewe anamaanisha nini huyo? Anasema kwamba nakumbuka shuleni kuna kaka mmoja na wadada watu walikuwa wana pass kwa alama za juu sana tu, na walitangulia kwenda university za maana tu na wakahitimu mapema tu, ila mimi mtu wa wastani nilienda polepole mpaka nikapata mpaka nikapata, na kwa sasa nipo hivi. Anasema kwamba na kwa sasa hivi nipo vyema sana. Anasema both book smart and street wise. Anasema kwamba ninaweza kuwalipa wote mishahara wale waliokuwa wanapata alama za juu mashuleni. Anasema kwa hivyo kutangulia kimaisha sio kufika. Wema had a good time but didn't manage it well, or she lacked an excellent professional manager. Anasema kwamba tusimseme kila wakati na kuona mapungufu yake kila wakati. Hapana jamani, tumwacheni ale maisha yake. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.